Habari. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutukutanisha hapa kwenye moja ya godown bora kabisa la kampuni bora kabisa ya usafirishaji. Tunapozungumza Silent Ocean, tunazungumza simba wa bahari. Ukizungumza simba wa bahari, unazungumza miaka 20 ya uzoefu kwenye jambo hili. Kabla ya yote, Watanzania ambao mnafuatilia mkutano huu mubashara sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari, langu la kwanza la kuwahusia, kama unataka kusafirisha mzigo wako kutoka Dubai, kutoka India, Uturuki, Amerika na China, kampuni ya kuchagua ni Silent Ocean. Lakini zetu Dubai kule, hii inafahamika kama Kilimanjaro Star. Hili la muhimu kabisa kulizingatia, sio tena baadaye unasafirisha mzigo unachelewa, mzigo unapotea, unakuja kutulaumu sisi. Mahala ni Silent Ocean peke yake. Ogopa matapeli. Kila mtu anaweza akazungumza nasafirisha, wengine wanasafirisha mpaka Bigwengo. Uhakika wa mzigo wako kufika kwa wakati ukiwa sahihi ni Silent Ocean peke yake. Usiumbishwe umbishwe na bla bla. Kila mtu kapewa kinywa, unaweza akazungumza hapo akajua a. Na kimsingi kwenye kupigwa kuna maneno mengi. Kuna maneno mengi ndio unapigwa. Miaka 20 Silent Ocean imenyoa kama rula. Mambo yanakwenda na Watanzania wanafurahia huduma zao. Kwa hiyo tuwashukuru sana Silent Ocean, lakini tuwashukuru pia kwa mwaka wa pili kwa kudhamini michuano hii ya Ramadhani Cup. Hii michuano awali, lazima tuseme ukweli, awali hii michuano bwana ilikuwa inakwenda kwenda tu hivi inakwenda kwenda hivi, lakini mwaka jana walipoingia Silent Ocean tuliona thamani halisi ya michuano ya Ramadhani. Yake ya nyuma watu walikuwa wanakunjana mashati pale, watu wanatafutana ugomvi, lakini mwaka jana michuano ilisimamiwa vizuri, iliandaliwa vizuri mpaka siku ya mwisho bingwa anapatikana, hakukuwa na malalamiko yoyote. Sisi GSM tulishiriki na timu yangu tulishiriki pale. Ya Mungu mengi hatukushinda hata mechi moja, lakini hatukufunga. Tulipiga sare tatu. Yaani maana yake mimi nilikuwa na mganga kushambulia, kulikuwa na mganga kukaba. Kwa hiyo mechi zetu zikaisha bila bila. Lakini mashindano yalikuwa yamenyooka, mashindano yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna thamani mmeiongeza kwenye Ramadhani Cup. Na hata washiriki ambao wanashiriki walikuwa wanafikiria, wanaomba dua, haitarudi mwaka huu tena. Lakini mmerudi na mmerudi wakishinda. Tuwapongeze pia kwa hili. Lakini la tatu, tutoe pongezi zetu za dhati kwa kuendelea kutuamini waandishi wa habari kucheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa kama haya. Hili ni jambo ambalo kwa dhati kabisa tunajivunia na tunaamini mahusiano ambayo tuko nayo sasa yatakwenda kuimarika zaidi. Mwaka jana nilikuwa nagusia hapa huyu kocha mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani, lakini anafundisha watoto, Karim Boimanda. Sasa mwaka jana tulicheza anaweza bla bla moja hapa siasa, anasema mwaka jana sijui na nini, mwaka huu umeongeza thamani. Ukweli ni kwamba mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti, kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea, kumeibuka watu ambao ni kiburi na ni jeuri, wanaitwa online media. Hao ndio msingi. Mwaka huu hatuna mechi tena ya wanahabari na Silent Ocean. Mwaka jana tulipiga sisi wanahabari na Silent Ocean, tukawapiga goli moja tukachukua milioni 5. Mwaka huu tukajua tuta kibonde wetu mnarudi, tujipigie tena tuondoke na hela yetu. Lakini wameibuka wasaliti kati yetu, wanaitwa online media. Wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea, yaani wanajihisi wao baada ya kumpata huyu mzee sasa wanaweza kwenda bila sisi. Wakafanya walioyafanya, wakaweza kushawishi, eti wakasema wana timu na wao wanataka kushindana na wanahabari. Mimi habari hii nilipoipata nilifurahia kwelikweli, na nilifurahia kwa sababu hii ndiyo sehemu sahihi. Unajua hata baba unapotaka kumwadhibu mwanao unatafuta platform sahihi.
Mtoto kibri apigwi chumbani, anapigwa sebuleni ili na wenzake waone mfano. Huyu tungeweza kucheza naye mechi sehemu nyingine yoyote, lakini tulitaka kamera za Azam zimulike, jamii ione namna ambavyo sisi tunakwenda kuwaadhibu wasaliti wetu. Na hawa hatuwapigi makofi, tunapiga kelbu. Hiyo kuna kofi na kelbu. Ukipigwa kofi maana yake, ukipigwa kelbu maana yake unaonywa sha. Tutawapiga kelbu nyingi sana hawa kwenye mchezo huu